Novemba 14, msikilizaji, karibu. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Asante sana Skola. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kukutana na mwenzake wa China Xi Jinping ana kwa ana baadaye hii leo Jumatatu kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani. Wanatarajiwa kufanya mazungumzo katika kisiwa cha Bali nchini Indonesia kabla ya mkutano wa kila mwaka wa G20 wa viongozi kutoka mataifa makubwa ya kiuchumi duniani. Uhusiano kati ya Marekani na China kwa sasa ni duni na masuala mbalimbali yanaongeza mvutano wao, ikiwa ni pamoja na Taiwan, shughuli za kijeshi za China katika Pasifiki ya Magharibi, mizozo kuhusu biashara na vikwazo vya Marekani kwa teknolojia ya China. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wapelelezi wamegundua zaidi ya matukio 400 ya uhalifu wa kivita katika maeneo ya Kherson yaliyotekelezwa na majeshi ya Urusi walipokuwa wakiondoka eneo hilo. Akizungumza katika hotuba yake hapo jana usiku, Bwana Zelensky amesema miili ya raia na wanajeshi imepatikana eneo hilo, huku akiahidi kupatikana kwa haki na wote waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Amri ya kutotoka nje usiku imewekwa mjini Kherson, huku hali ya usalama ikiendelea kuwa ya wasiwasi.
Слідчими вже задокументовано більше
Wapelelezi tayari wamesajili matukio 400 ya uhalifu wa kivita yaliyofanywa na majeshi ya Urusi na pia kupata miili ya wanajeshi na raia. Katika mji wa Kherson, jeshi la Urusi liliacha ukatili sawa na katika mikoa mingine ya nchi yetu ambayo ilikuwa imeteka. Bila shaka tutatafuta haki kwa kila mauaji yaliyotendeka hapa. Vita katika eneo la Donetsk ni vikali kama siku zilizopita, na kiwango cha mashambulizi ya Urusi hakipungui. Kiwango cha utulivu na ushujaa wa wapiganaji wetu ni cha juu zaidi. Hatutaruhusu ulinzi wetu ukiukwe.
Найвище. Не даємо прорвати нашу оборону.
Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu amesema mtu anayeshukiwa kuacha bomu lililosababisha mlipuko hapo jana Jumapili mjini Istanbul amekamatwa na polisi. Taarifa zaidi na Shadrack Mwansasu.
Zaidi ya watu sita waliuawa na wengine 80 kujeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea kwenye barabara ya Istiklal, mojawapo ya sehemu yenye shughuli nyingi zaidi za maduka mjini Istanbul. Awali waziri wa sheria alisema ilizaniwa bomu hilo lilikuwa limetegwa na mwanamke. Rais wa taifa la Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametaja tukio hilo kuwa shambulio baya ambalo anashuku ni la kigaidi. Mpaka sasa hakuna shirika lolote lililokiri kuhusika na mlipuko huo. Waziri huyo wa sheria Bekir Bozdag alizungumza kwenye kipindi kimoja cha televisheni na kusema picha za video zilionyesha mwanamke akiwa ameketi kwa zaidi ya dakika 40 kwenye benchi na begi la kubebea mizigo karibu naye. Dakika chache baada ya kusimama na kuondoka, begi hilo lililipuka.
Na hatimaye ni kwamba hii leo serikali ya Sri Lanka itawasilisha bajeti ya mwaka ujao ambapo itajaribu kufikia masharti magumu ya kifedha kwa mkopo kimataifa bila kuibua duru mpya ya machafuko ya kijamii. Rais Ranil Wickremesinghe ambaye pia ni waziri wa fedha wa Sri Lanka anatarajiwa kuongeza ushuru na kupunguza matumizi ya umma. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia, msikilizaji, hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelaani shambulio la mlipuko uliotokea katika mji wa Istanbul na kuua watu sita na amedai kwamba ni kitendo cha kigaidi. Mlipuko huo umetokea katika eneo la Istiklal, mtaa mwembamba wenye maduka uliokuwa na watu wengi wakitembea. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na Halima Nyanza.
Picha za video zilizotumwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha watu waliokuwa wakipiga mayowe wakikimbia kutoka katika eneo la tukio, huku wengine wakilala chini kwa hofu baada ya kusikia na wengine kushuhudia mlipuko mkubwa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amezungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul.
Dördü olay yeri, ikisi ise
Watu sita wameuawa, wanne kati yao wamekufa katika eneo la tukio na wengine wawili wamefia hospitali.
Amesema kuna uwezekano kuwa mlipuko huo ni tukio la kigaidi, kauli ambayo pia imesisitizwa na makamu wake wa rais kuwa ni shambulio la kigaidi na kwamba limefanywa na mwanamke, licha ya kamera za CCTV kuonyesha mlipuko ukitokea katika kitu kilichowekwa chini ya ardhi.
Bu olayların arkasında kim var?
Uchunguzi katika eneo